الله الذي أمهل على من عصاه وإذا سأله أعطاه، حجب اللواحظ أعين في الدنيا فلا عين تراه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الذين لبوا نداءه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kutujalia kuja kutekeleza kati amri zake Jalla Jalalu, Mola ambaye kwamba ametuneemesha neema mbalimbali, neema za dhahir na neema za batin. Alhamdulillah, ni lazima kwa mwanadamu yoyote arudishe shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mpekeshaji wa mambo, musarrifat al-umur, ni yeye peke yake Jalla Jalalu. Ni lazima useme alhamdulillah kwa uchache, na ni lazima uzidishe shukurani kuwa nyingi kwa kuzidisha ibada na siku zote kuwa chini ya taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko katika Ijumaa ya pili mwezi wa Jumadu Thani mwaka wa Hijri 1446, na Ijumaa ya leo insha Allah tutakumbushana na kuelezeana alwahdaniyatul ilahi, upweke, umoja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, upweke na umoja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye kwamba ni Khaliq, ambaye ni Bari, yeye ni peke yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira akipokea kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema man qala la ilaha illa Allah, yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah, bimaana hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah, dakhala aljanna. Mtu mwenye kusema haya maneno na akafa nayo, dakhala aljanna, ataingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya hapo, la ilaha illa Allah maana yake ni nini? La ilaha illa Allah maana yake ni upweke wa Mola, ni umoja wa Mola, hana mshirika, hana msaidizi, hana mwana wala hana mke na wala hana mfano. Kwa ile fikra ambayo kwamba utakuwa nayo, Mola yuko kinyume nayo. Ndio maana ya la ilaha illa Allah. Suala waweza ukajiuliza, ulijuaje Allah ni moja mpaka useme Allah ni mmoja? Ni maneno yake Jalla Jalalu ndani ya Qur'an, anajitolea ushahidi yeye mwenyewe. Baada ya kutoa ushahidi yeye mwenyewe, malaika wanatolea ushahidi kuwa Allah ni moja. Baada ya malaika kutoa ushahidi, Kadhalika alulama ama almursalin, mitume wakatolea ushahidi kuwa Allah ni wahidul ahad, ni mmoja peke yake, wala hana msaidizi. Akisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahida Allah annahu la ilaha illa Allah. Shahida Allah, ameshuhudia Mola, bimaana amejishuhudia yeye mwenyewe, annahu la ilaha illa Allah, kuwa hakuna Mola isipokuwa yeye mwenyewe. Wal malaika, na malaika wakashuhudia hilo, wa ulul ilmi, na wenye elimu wakashuhudia hilo la kuwa nini? Annahu la ilaha illa huwa huwa al-azizul hakim. Mufassirin kutufasiria aya ya kuwa Mola ameshuhudishia nafsi yake kuwa yeye ni peke yake, ikaitwa mushahadatun adhatun bidhati, ni ushahidi wa yeye mwenyewe kuhakikisha mimi niko peke yangu, Allah yuko peke yake. Wenye kutoa ushahidi wa pili ni malaika, bimaana ni mushahadatul mushahada, wao wanatoa ushahidi wa kushuhudia, sisi tumeona na twaona kuwa Allah ni nani? Ni mmoja. Wa ulul ilmi, daraja ya tatu, watu wenye kutoa ushahidi kuwa Allah ni mmoja ni wa ulul ilmi, watu wenye elimu. Na hapa akasema imma ni ulama, imma ni mursalin. Mursalin mitume wakashuhudisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Ndio utapata kazi yao kubwa iliyoleta duniani ni kutangaza upweke na umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukianza Nabii Allah Adam akatangaza la ilaha illa Allah. Ukija kwa Nabii Allah Nuhu la ilaha illa Allah. Ukija kwa Nabii Allah Saleh ni la ilaha illa Allah. Ukija kwa Nabii Allah Hud ni la ilaha illa Allah. Njoo kwa Nabii Allah Ibrahim ni la ilaha illa Allah. Njoo kwa Shuaib la ilaha illa Allah. Ikaenda njoo kwa Nabii Allah Isa na yeye akamwambia la ilaha illa Allah, mpaka kwa mtume wetu Muhammad akitutangazia la ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja ambaye kwamba wahdahu la sharika la, amejitolea ushahidi umoja wake, malaika wakatolea ushahidi, kadhalika ulul ilmi maulamai na mursalin wakatuonesha umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anaeleza ndani ya Qur'ani masala ya upweke. Nikisema upweke, bimaana yeye vitu vyake ni vya kipekee yake, ima ni sifa mina sifati wal af'al, ima sifa na matendo hayafanani na viumbe vingine. Mola jalla jalalu matendo yake na sifa zake hazifanani na viumbe vingine, na ni lazima tuelewe tunayemfanyia ibada ni nani jalla jalalu. Sura ndogo amejieleza Allah ni nani. Sura ndogo, Suratul Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema Mtume Muhammad kuambia wafasi wako, huwa Allahu ahadun, huwa Allahu ahadun, yeye Mola Allah ni mmoja. Allahu samadu, Allah ni mwenye kukusudiwa kwa kila haja. Lolote ulonalo wewe kusudia kwa Allah, yeye atakumalizia. Hakuna jambo ambalo kwamba haliwezi, hakuna jambo ambalo kwamba litamlemea. Huwa Allahu ahad, Allahu samad. Pili, lam yalid, hajazaa. Lam yalid, hajazaa. Walam yulad, na wala hajazaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hawezi na haiwezekani kwake yeye kufanana na yoyote jalla jalalu. Huyo ndo Allah yashajieleza. Alipojieleza ndani ya Qur'an, Jalla jalalu, akawapa kazi mitume alayhimu salatu wassalam, ili waende wakafahamishe watu Allah ni nani.
Na mitume hawakufanya khiana katika risala, ndo kazi wakaifanya mpaka leo, na sisi yafaa tuifanye, tumtangaze Allah ni nani, tuwaeleze watu Allah ni nani, tuwafundishe watu Allah ni nani jalla jalalu. Mtu akikuuliza Allah ni nani, qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yeye hafanani na yoyote. Kwa nini hafanani na yoyote? Twende katika sifati za Allah ambazo ni 20 zimetajwa katika tauhid. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mola anayo Allah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba anayo ni alwujud, kupatikana. Anytime unapomtaka Allah yupo. Alwujud bimaana ukiangalia viumbe vingine si kila time utampata yupo. Ndio hii sifa ni ya kipekee yake. Maana yake ni nini? Ni sifatun ilahia, ni sifa ya kiungu, ni athubutu wa tahaququ, ni kuthubutu kitu na kuhakikisha. Ndio utapata pale tunaambiwa ndani ya Qur'ani, niombeni nitawajibu. Na huyo tunayemuomba yuko karibu kwetu sisi, min hablil warid, kuliko mshipa wako jalla jalalu, bimaana yuko. Miongoni mwa sifa zake ana sifa ya alqidam, ni watangu. Nikisema maana ya tangu, bal la awwala lahu bal huwa alawwal, hana mwanzo wake, yeye ndo wa kwanza, ndo alqidam, hana mwanzo, hana tarehe ya kuzaliwa, hana mwezi wa kuzaliwa, hana zama alizotokewa jalla jalalu. Ndio hiyo ambayo kwamba twamfanyia ibada. Pili ni albaqa, ni mwenye kubakia. Ndo akatuambia ndani ya Qur'an, kullu man alaiha fan, kila walioko ardhini, mbinguni, wapi, fan, vitakuwa ni vyenye kuondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na atabakia Mola subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo ambaye kwamba tunamwabudu, huyo ndo ambaye kwamba tunasema ni la ilaha illa Allah. Ingine wa mukhalafatuhu lilhawadith, hafanani na viumbe. Ingine wa qiyamuhu ta'ala binafsihi, yeye mwenyewe anajitosheleza, hahitaji mtu. Allah anajitosheleza yeye mwenyewe. Miongoni mwa kujitosheleza, Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuuliza Mola, sababu Ibrahimu alikuwa ni Khalilullah, ni rafiki yake Mola jalla jalalu. Niza Mola, wewe hulali hata usingizi ukakuchukua? Mola akampa mtihani Sayyiduna Ibrahim, akamwambia chukua chombo chenye maji, la simama nacho usiku mzima. Sayyiduna Ibrahim yeye ni binadamu, yeye ni insani, hana sifa ya Mungu. Akachukua mtihani ule alioambiwa na Allah. Ikifika saa 6 saa 5 akaanza kusinzia. Katika kusinzia kwake, ghafla chombo kikaanguka, maji yakamwaika. Allah mwambie Ibrahim, mimi lau nitasinzia hali itakuwa hiyo. Kazi ambazo kwamba anazo Allah, ati asinzie nusu dakika, ulimwengu mzima utaharibika. Na akatwambia ndani ya Qur'an, Allahu alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Huyu ndo Allah ambaye kwamba la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapatwi na usingizi, hapatwi na kulala. Wewe binadamu unalala na viumbe vingine labda vinavyofanywa kuwa vinafanywa ibada, labda vina udhaifu fulani, lakini kwa Allah hana sifa ya kulala wala kusinzia. Ashajieleza.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Hahitaji mtu, hatajii panado, si matembe ya kulala apate usingizi, la. Miongoni mwa sifa zake zingine ni al-qudra, ni muweza, ana nguvu. Hebu tizama mbingu saba, tangu hujawaziwa wewe kuzaliwa, tangu huja kuwepo duniani, amezenua mbingu saba bighairi amadin, pasi na nguzo. Mola Jalla Jalalu ana kazi ambazo kwamba anazozifanya ndani ya ulimwengu ambayo kwamba tunautizama na ulimwengu zingine ambazo kwamba hata hatujui ndani yake kuna viumbe aina gani, zote ziko katika nguvu zake. Ni al-qudra, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huyo ndo ambaye kwamba twamfanya ibada. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutangaza upweke wake ndani ya Qur'an, akawapa kazi mitume wafanye kazi, watangaze upweke wake. Ndio tapata maswahaba wakiingia katika daula wakitangaza la ilaha illa Allah, Mola ni mmoja katika sifa, la ilaha illa Allah ni mmoja katika matendo yake. Mwisho tumalizie na aya ndani ya Suratul Hashr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajigamba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajisifu yeye mwenyewe, wallahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Hizi ni sifa zake, hutozipata kwa kiumbe chochote. Na ukitaka laaniwe, jite majina ya Allah. Ukitaka kujua Mola ni nani, jaribu kuingia katika sifa zake. Miongoni mwa sifa zake ni al-mutakabbir. Mola peke yake ndo anayefaa kuwa na kiburi. Sisi si binadamu. Utamsikitikia binadamu alijifisha sifa ya kiburi, dharau. Wewe kiburi unafanya kiburi cha nini? Kiburi ni sifa ya nani? Jalla Jalalu. Yeye mwenyewe anasema katika hadithul Qudsi, al-kibru ridai, kiburi ni kikoi changu. Al-kibru ridai, kiburi ni amama, kilemba changu. Wal azamatu izari, na ukubwa ni kikoi changu. Faman naza'ani wahidun minhuma alqaituhu fi nnar, yoyote atakayejaribu kunipokonya mmoja katika hizi mbili nitamtupa katika moto. Leo wangapi binadamu wamejifisha sifa ya Mola ya Almutakabbir? Leo wangapi binadamu wamempokonya, yani wao wanaona ukubwa ni wa wao. Mola hatakusamehe kwa sababu ni vitu vyake yeye tu peke yake Jalla Jalalu. Huyo ndo Al-Ahad. Tukishafahamu ni mmoja, tukishaelewa ni mmoja, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatoa tahadhari mbaya sana kwa watu ambao kwamba wenye kumshirikisha. Tumekuwa katika ulimwengu ambayo kwamba watu hawajali wala hawana hofu kumshirikisha Allah, yani alichukulia ni jambo la kawaida, ni jambo la kwamba yani Mola mwenyewe pia hawezi kunifanya chochote. Leo dunia hii kuna watu yeye anaabudu visokuwa Allah na ndo maisha yake. Tapata mwingine uchi wa mwanamke ndo Mungu wake, uchi wa mwanamke ndo Mungu wake. Mwingine ametengeneza sanamu ndo Mungu wake. Mola anatupa tahadhari, kwa sababu kazi ya mitumi na kazi ya dini ya Kiislamu ni kutangaza upweke, alwahdaniyatu lilahi, upweke wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mola ni mmoja, na katika umoja wake hafanani na chochote na wala hafai kufananishwa na chochote. Ndio kazi ya Mtume, alifundisha maswahaba la ilaha illa Allah miaka 13, miaka 13 anawafundisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya Makureshi walikuwa wakishangaa Mtume Muhammad akiwaambia Mungu ni mmoja. Ukimwambia Muhammad acha habari zako, Mungu atakuwaje ni mmoja? Yaani Mungu huyo huyo anyeshe mvua, Mungu huyo huyo awakishe jua, Mungu huyo atuangalie kula, Mungu huyo huyo. Yanawaambia Mungu ni wao. Katika ada zao walikuwa na masanamu yao, wana sanamu wa chakula, kuna sanamu wa kupeana watoto, kuna sanamu wa jua, kuna sanamu wa jua. Na Mola akawataja ndani ya Qur'an, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra. Hivi vitu vinamuudhi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Akuumbe wewe alafu uabudu asiyekuwa yeye, Mola anakasirika. Inna Allaha yughar, Mola ana wivu, Mungu anasikia uchungu. Ndo katika uchungu wake anasema yoyote mwenye kufa hali ya kuwa bado anamshirikisha Allah na wala hajatubia, mtu huyo Mola hatomsamehe. Mtu atakayekufa hali ya kuwa yamshirikisha Allah, Mungu hatokusamehe. Afadhali kufa na madhambi yote wewe, lakini katika moyoni mwako kuna la ilaha illa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kufa ukiwa na madhambi yote, lakini moyoni mwako na hakika Mola ashirikishwi, hauwezi kukaa motoni milele, kwa sababu wewe umekufa hali ya kuwa unajua Allah ni mmoja. Binadamu tukaambiwa na mitume na Allah akatueleza ndani ya Qur'an, Allah ni mmoja. Twende kwa viumbe vya pili haraka haraka. Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka safari yake ya Taif, wamemkataa watu wa Taif, akaona njia rahisi arudi zake Maka. Wakati amepigwa anatoka damu, akaanza kusoma Qur'an. Kando kulikuwa na viumbe vya majini. Suratul Jinn ukisoma ni sura inaeleza viumbe vilioitikia mwito wa mtume wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi. Hao majini waliporudi kwa wenzao, wakawaambia wenzao, jamani, tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ajabu yake ni nini? Yahdi ila rushdi, Qur'ani hiyo inaongoza katika uongofu. Yahdi ila rushdi faamanna bihi, na sisi tukayaamini Qur'ani hiyo. Wala nushrika birabbina ahada, na kuanzia leo hatutowahi kumshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala na yoyote. Haya ni maneno ya majini, si binadamu, kuambia wenzao tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza yenye mwongozo, na sisi kuanzia leo tumeamini. Na baada ya kuiamini, gula kwanza, sharti ya kwanza, wala nushrika birabbina ahada, hatutowahi kumshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, Mola hana mke. Mungu akiwa na mke, Mungu huyo ana question mark, na ni katika illa. Mungu akiwa na mtoto ni katika aibu, tofauti na sisi binadamu. Mimi nikikosa mtoto umri wangu mpaka sasa shekhe, ni aibu, yaani inakuwa kama illa fulani. Unaambiwa akamtizame daktari, unaambiwa akaenda kwa mtu fulani akupe dawa upate mtoto, lakini kwa Allah haiko hivyo. Kwa Allah ni sifa, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, hana mke na wala hana haja ya mke. Sisi ndo aliotuumba ndo akatuwekea wake, sisi aliotuumba akatuwekea, lazima tupate watoto. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari kwa mwenye kumshirikisha. Soma Suratul Maryam mwisho mwisho, Mola anasema yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda arrahmani ahda. Siku ambayo kwamba waumini wacha Mungu watakapofufuliwa kikundi kwa pamoja kwa mahaba kuelekea katika radhi za Allah. Kadhalika kuna watu watafufuliwa waovu, Wakipelekwa motoni kwa kupigwa na vikoto. Kwa sababu gani? Hawa hawatotetewa na mtume na wala Mungu hataonea huruma, kwa sababu walihalifu ahadi walioichukua kwa Allah. Mungu alipotuumba kuna ahadi mimi na wewe tulichukua. Ahadi yenyewe ni ahadi gani? Nabii Allah Adam, roho zote zilikuwa kwenye sulbi yake, uti wa mgongo wake, na Mola akawashuhudiisha, na sote tukajibu la ilaha illa Allah. Sote ulimwengu mzima tulijibu la ilaha illa Allah. Mola akatwambia msije hapa siku ya Kiyama mkasema tulikuwa tumeghafilika. Na naam, na baadhi ya watu wameghafilika na ahadi ya Allah. Hao ndio Mola anawazungumzia, la yamlikuna shafaata illa man ittakhadha inda arrahmani ahda, illa wale ambao kwamba watakaotetewa pamoja watakuwa mbele ya Allah wana madhambi aina gani, lakini wakabakia na ahadi ya Allah ya kumpwekesha, hao watatetewa, hao watapata radhi za Allah kwa sababu amehifadhi ahadi ambayo kwamba alichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale ambao kwamba waliokhalifu ahadi walisema maneno gani? Waqalu ittakhadha arrahman walada, Mungu ana mtoto. Kuna baadhi ya watu wamekhalifu ahadi ya Allah, anasema Mungu ana, laqad ji'tum shay'an idda, nyinyi mmekuja na habari kubwa, Mungu hawezi. Laqad ji'tum shay'an idda, hii habari yenyewe kubwa. Allah akasema baada ya watu kusema maneno haya, Mungu ana mtoto, takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Ni habari ambazo kwamba mbingu kupasuka, ardhi kupasuka, majabali kupasuka, kwa sababu ya habari ya kuwa Mola na mtoto. Ni habari mbaya sana. Kisha Allah akasema, nyinyi mwasema Mungu ana mtoto na Mungu ashasema wa in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rrahman abdan, sote tutaenda mbele ya Allah tukiwa waja. Nabii Allah Isa atakuwa ni mja wake. Hakuna atakayeenda mbele ya Allah ni mwana wa Mungu. Hakuna atakayeenda mbele ya Allah ni mke wa Mungu. Hakuna. Wa in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahman abdan. Ndugu yangu, kama shiriki wewe unayo, una mwenzako anaifanya, mfuate mwambie maneno yaliyo sawa, kama mitume kazi walioifanya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapendi na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia. Nimalizie na maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni hadithi inatoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, na ni katika hadithi ambayo kwamba hadithul qudsi, Mtume ni katika yale ambayo kwamba anayapokea kutoka kwa Mola wake. Mtume anasema qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabani ibn adama wama yanbaghi lahu an yakuna dhalik wa shatamani ibn adama wama yanbaghi an yakuna lahu dhalik. Mola anasema amenifanya mrongo binadamu. Allah anasema amenifanya mrongo binadamu. Kadhabani ibn adama, amenifanya mrongo binadamu, yani wewe umemfanya Allah mrongo. Washatamani ibn adama, na amenitukana mimi mwanadamu. Wama yanbaghi lahu an yakuna dhalik, hastahiki kunifanyia mambo hayo. Haya mambo mawili tumemfanyia Allah, lakini Allah anakuambia hustahiki kumfanyia. Kwa sababu gani? Wa amma takdhibuhu iyaya fa qawluhu, ule urongo uliosema na kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kusema lan yu'idani kama badani. Mola hawezi kunirudisha kama alivyonianzisha. Kuna watu kwenye itikadi yao wanadhani wakishakufa habari zao kwisha, na yeye anakuambia kabisa haiwezekani kuwa eti tumekufa tumeoza eti Mola akaturudisha. Wewe umemfanya Allah ni mrongo. Lan yu'idani kama badani. Tulieleza hutuba zetu za nyuma kuhusiana na yule bwana ambaye kwamba aliyekuja na mfupa uliooza akamletea Mtume Muhammad mbele yake.
Akamwambia, wewe unasema Mola wako anaweza kufufua. Allah akamjibia Mtume Muhammad, mwambie Suratu Yasin ukisoma mwisho, kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Mtume mwambie huyo atakauisha, atakayerudisha ni yule ambaye kwamba aliyeanzisha mara ya kwanza, jalla jalalu. Sasa binadamu amekuwa amemkadhibisha Allah kuwa Mungu hawezi kunirudisha. Na hivyo ndo Makuraishi walimwambia Mtume Muhammad, aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira, yani tushaoza tushamalizika, eti tufufuliwe. Wewe umemkadhibisha Allah. Na Allah anasema hakuna kiumbe rahisi kurudishwa kama binadamu, ni rahisi kwake. Kisha akasema wa amma shatmuhu iyaya faqauluhu, ama ile binadamu kunitukana mimi ni kauli yake ambayo kwamba inayosema ittakhadha Allahu walada, Mungu ana mtoto. Wao wanamtukana Allah. Kisha Mungu akasema fa ana Allahu alladhi lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad, mimi ndo Allah ambaye kwamba sizai, ambaye sizaliwi, ambaye sifanani na chochote. Jalla jalalu. Wewe kile ukimwaza Allah yuko vipi, yuko kinyume na hivyo unavyowaza. Yeye peke yake ndo ambaye kwamba anajijua. Wale watakaomuona peponi, kila atakayeingia peponi atamuona Allah. Sasa hivi tumueleza hatumjui, bali yeye amejibakisha yeye mwenyewe. Lakini wale ambao kwamba wataingia peponi watamtizama Allah. Inna Allaha jamilu, Mola ni mzuri. Kuna watu watasubaa kwa kumtizama Allah, raha wanaiona kupitia macho yao, watasubaa. Wengine watakataa kula, wengine watakataa kufanya starehe aina yoyote, raha yao ni kumtizama nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale ambao kwamba walikufa hali ya kuwa hawamshirikishi, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi tauhidi zetu katika nyoyo zetu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ladha ya kumtambua. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe hofu siku zote, tuwe chini ya taa yake, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.